Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu sekondari wa halmashauri ya jiji la Tanga Lusajo Gwakisa mara baada ya kushiriki maonyesho ya sayansi yaliyofanywa katika shule ya msingi ya Burhani, ambapo akaeleza uimarishwaji uliopo kwenye sekta ya elimu.
Serikali inaimarisha sasa hivi maeneo yote ya kujifunza na kujifunzia. Miaka 3 toka tulipoanza, usajili wa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi umeongezeka siku hadi siku, na ndio huo ambao unaongoza katika kufaulu. Kwa hiyo tunakoelekea ni kwamba ufaulu mkubwa utatoka katika masomo ya sayansi. Tunakoelekea tutakuwa sambamba na shule binafsi.
Baadhi ya wadau wa elimu wakabainisha umuhimu wa masomo ya sayansi katika kipindi hiki cha ukuaji wa teknolojia duniani.
Inatupa motisha na inatupa moyo kwamba watoto wetu wanaenda vizuri na jinsi wanavyofundishwa darasani, shuleni na wazazi wanavyojitahidi kufuatilia masomo na wanavyofundishwa shuleni.
Kwa hiyo ukiachana kujifunza vya darasani, wanatakiwa wajue vitu vya ziada, na ndio maana serikali wanajaribu kuanzisha masomo mbalimbali kama unavyoona kwenye mitaala yetu. Mwanzo kukopo na elimu ambayo inajulikana kama ni stadi za kazi, ina maana ni ile elimu ambayo unapata lazima utumie mikono. In case ukishindwa kwenye elimu, unaweza ukajiendeleza katika swala jingine la maisha.
Kazi ya mikono na kutumia elimu ndicho kilicho sokoni sasa hivi. Kwa hiyo kwa kufanya hizi project zinatusaidia sisi kuapply ile knowledge tulionayo kwenye maisha halisi.
Kufanyika kwa maonyesho haya ni kuonyesha uhalisia wa masomo ya sayansi yanayoweza kumfanya mwanafunzi kujifunza kwa nadharia na vitendo. Kutoka jijini Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.